Wanandoa nchini India washinda kesi na kuruhusiwa kutumia mbegu za marehemu mtoto wao wa kiume baada ya kupambana kwa miaka 4 Mahakamani. Mahakama Kuu ya Jiji la Delhi nchini India siku ya Oktoba 3 mwaka 2024 ilitoa ushindi kwa wazazi hao na kuamuru hospitali kukabidhi sampuli hiyo. Jaji Pratibha Singh ambaye aliongoza kesi hiyo alisema chini ya sheria iliyopo India hakuna marufuku dhidi ya kuzaliana baada ya kufa ikiwa idhini ya mwenye mbegu za kiume au mwenye yai inaweza kuonyeshwa. Harbir Kaur na mumewe Gurvinder Singh walifungua kesi za taratibu za kisheria baada ya hospitali iitwayo Ganga Ram iliyopo jijini Delhi kukataa mnamo Desemba 2020 kutoa mbegu iliyohifadhiwa katika maabara yake ya uzazi. Mtoto wao wa kiume mwenye umri wa miaka 30, Preet Inder Singh, aligundulika na ugonjwa uitwao Non-Hodgkin's lymphoma mnamo Juni 2020 na kulazwa kwa matibabu katika hospitali iitwayo Ganga Ram. Baba mzazi wa Preet, Gurvinder Singh, anasema kwamba kabla ya mwanaye hajaanza kufanya matibabu ya chemotherapy, hospitali ilimshauri Preet ahifadhi mbegu kwa sababu matibabu hayo yanaweza kuathiri na kupunguza ubora wa mbegu zake. Preet ambaye kwa wakati huo hakuwa ameoa na hakuwa na mtoto, alikubali na mbegu zake zikagandishwa na kuhifadhiwa katika hospitali hiyo Juni 27 mwaka 2020. Ilipofika Septemba 2020, Preet alifariki dunia. Miezi kadhaa baadaye ya kuomboleza kifo cha mtoto wao, wazazi hao wakaenda hospitalini hapo kuomba kukabidhiwa mbegu za marehemu Preet, ambapo walikataliwa. Hivyo waliamua kwenda kudai haki mahakamani. Harbir Kaur na mumewe Gurvinder Singh walijenga hoja mahakamani hapo kwamba wakishapewa mbegu za mtoto wao watatumia mwanamke mmojawapo katika familia yao atakayekubali kubeba ujauzito huo. Vilevile wanandoa hao walihakikishia mahakama kwamba mtoto atakayezaliwa kupitia mpango huo atakuwa ni wa kwao na atatunzwa na kulelewa na bibi na babu zake ambao ni wazazi wa marehemu Preet. "Tulikuwa na bahati mbaya sana, tulimpoteza mtoto wetu, lakini mahakama imetupa zawadi ya thamani sana. Sasa tunaweza kumrejesha mwana wetu," mama huyo Harbir Kaur aliiambia BBC. Wakati anatoa hukumu na ushindi wa wanandoa hao, Jaji Singh wa Delhi alisema kwamba kesi hiyo ingekuwa ngumu kama Preet angekuwa ameoa, lakini kwa kuwa hakuwa kwenye ndoa na hakuwa na mwenza, hivyo hakukuwa na zuio wala ugumu wa kuzuia mbegu hizo zisitumiwe. Aidha, Jaji Singh aliongeza kwa kusema kwamba Preet alikubali kuchukuliwa mbegu zake na kuhifadhiwa kabla ya kuanza matibabu ya chemotherapy. Hii inaonyesha kwamba alikuwa amejipanga na kuwa na matarajio au malengo yake ya kuja kupata mtoto hapo baadaye, ingawa hakupona kwenye matibabu hayo. Jaji Singh pia alionyesha ushahidi wa kesi mbalimbali kutoka katika mahakama za nchi nyingine, Australia, Uingereza, Ufaransa, ambazo ziliruhusu mbegu za marehemu zilizohifadhiwa maabara kutumika zilipoombwa na ndugu wa marehemu. Ripoti hii imesomwa kwako na mimi Dickson George kutoka Makini TV. Endelea kufuatilia matangazo yetu, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.